Thomas Trace Beatie, huyu ambaye unamtazama katika hii picha, huyu ni Marekani aliyezaliwa mwaka 1974. Kwa sasa hivi huyu ni public speaker. Tukisema public speaker tunamaanisha kwamba ni mtu ambaye huwa anaitwa kwenye functions, kwenye matukio mbalimbali rasmi kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Lakini pia huyu ni author. Tukisema author maana yake ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mpigania haki za watu ambao ni transgender na masuala mazima ya jinsia. Sasa huyu bwana Thomas alipozaliwa huo mwaka 1974, huyu alizaliwa kama mwanamke, kwa maana kwamba alizaliwa na sehemu za uzazi za mwanamke, lakini kusema kweli mwili wake wote, sehemu zote zilikuwa zinajionyesha kwamba yeye ni mwanaume, kwa maana kwamba sura yake, kila kitu kuhusiana na yeye, kuota ndevu, kila kitu, mwili wake, sehemu zote zilikuwa zinaonyesha kwamba huyu ni mwanaume. Kulikuwa hakuna jinsi ambayo unaweza ukamwangalia Thomas ukasema kwamba huyu ni mwanamke. Lakini si hivyo tu, hata gender identity. Na tukisema gender identity tunamaanisha kwamba ndani yake, ndani ya mtu husika, anajisikia kwamba yeye ni jinsia fulani. Yeye gender identity yake ilikuwa anajisikia yeye ni mwanaume, ingawa kwamba ana sehemu za uzazi za kike, lakini ndani yake alikuwa anajisikia kwamba yeye ni mwanaume. Yes, kwa hiyo gender identity yake ilikuwa ni ya kiume, mwili wake, tabia zote, kila kitu, sauti na kila kitu, alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo hata pronoun ambayo alikuwa anaitumia ni he, hata jina ambalo alikuwa analitumia ni Thomas, jina la kiume kabisa hilo. Na hata shuleni alikosoma na kila popote ambapo alikuwa anaonekana, alikuwa anaonekana kama mwanaume. Kwa hiyo ni watu wachache ambao mwanzoni walifahamu kwamba yeye sio mwanaume, kwa maana kwamba reproductive organs zake zilikuwa ni za mwanamke. Sasa basi, alipokuwa mkubwa alikuja kufanya upasuaji, double mastectomy. Alikuja kufanya upasuaji ambao ni top surgery kwa ajili ya kubadilisha viungo vyake hivyo vya uzazi vya kike kuwa vya kiume, nafikiri katika lengo la kujikamilisha ili awe mwanaume kamilifu na pengine aoe. Na kweli alifanikiwa katika sajari ile, alifanya upasuaji akafanikiwa kufanya hivyo, lakini hata hivyo mzimu ule uliendelea kumfuatilia. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu mwaka 2003 Thomas alimuoa dada anaitwa Nancy Gillespie, na baada ya muda tunafahamu kwamba kwenye matarajio ya wanandoa mara nyingi ni kupata watoto. Sasa ninaposema mzimu ulimfuata Thomas ni kwamba huyu mwanamke Nancy alikuwa na matatizo ya uzazi yaliyosababisha yeye asiweze kubeba ujauzito. Aha, basi Thomas hapa basi akaona isiwe tabu, akaamua kurudi tena hospitali, akaarrange surgery nyingine ambapo alifanya upasuaji mwingine mkubwa kwa ajili ya kurudisha vile viungo vya uzazi ambavyo alikuwa amevitoa. Uzuri ni kwamba mwanzoni alipofanya upasuaji wa kwanza hakuwa ameondoa viungo vyote vya kike, alikuwa ameacha baadhi, nadhani viwili siwezi kuvitaja. Lakini safari hii akafanikiwa tena katika sajari yake na akamwambia mke wake, usijali, mimi nitabeba ujauzito. Na kweli Thomas akapata donor sperm, kwa maana kwamba alipata mtu wa kumpa mbegu za kiume, akajipandikiza, ile process inaitwa insemination, right? Na akabeba ujauzito successfully, ingawa mwanzoni kulikuwa kuna matatizo ya kwamba ilikuwa ni ectopic pregnancy na alikuwa na vitoto vitatu. Mambo yakaenda hapa na pale, mambo mengi, lakini hata hivyo huko mbeleni jamaa alikuja kujifungua vizuri, kwa maana kwamba hakujifungua hata kwa operation, mtoto alipita vizuri katika njia ya asili. Alijifungua watoto watatu kwa kifupi. Kwa hiyo huyu ni bwana Thomas Beatie ambaye amekuwa ni Marekani wa kwanza kujitokeza hadharani. Maana yote haya ambayo alikuwa anayafanya alikuwa akiyafanya hadharani, akifanywa interviews kubwa kubwa, interviews mbalimbali na kusema kila kitu, yani maisha yake yote aliyaweka kwenye screen, hakuna ambacho alikificha kuhusiana na maisha yake. Sasa kuanzia hapo kuna wengine watu ambao wamekuwa Wakibeba ujauzito ambao ni transgender type ya huyu Thomas. Kwa mfano mwaka 2022 kuna mtu anaitwa Tristan Rees, naye ni transgender ambaye alibeba mimba na kujifungua mtoto wa kiume. Lakini mwaka 2023 kuna mtu anaitwa Zahadi Paval kutoka Kerala, India, naye pia amebeba ujauzito mpaka sasa hivi hajajifungua bado, tunasikilizia. Oh yes. Sasa kama unataka kufahamu ni nini maana ya transgender, ni nini maana ya sijui non-binary, hawa watu ambao wako namna hii, ukitaka kujua kwa undani kuna video ambayo tumekuandalia. Kumbuka hapa ni RGS TV, itafute hiyo video hapo, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe. Mimi ni Rafael Mtui.